Bwana mtazamaji wa Spoga Online kutokea hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere ambapo upo hapa Posta bwana, Young Africans wanafanya mkutano wao mkuu kwa mujibu wa katiba ya Young Africans ambao unafanyika hapa. Mbele yangu nipo na Priva Abiud Shayo, Privadinho. Bwana, kala suti moja hivi ambayo suti hii kwanza rangi yake inaitwa coffee Coffee black.
Black. Hii rangi
Wanachukua tangu chini hapo kwanza.
Kwenye tukio zima.
Hii wanavaa watu tu kutoka Italy. Ni Italy. Ni Italy material.
Okay, ni Italy, Kwa sababu Italia kuna sehemu moja inaitwa Rombo.
Italy material.
Huu kijana Rombo ni moja kati ya miji ambayo inapatikana Sicily huko Italia. Na ndio maana kuna dabi inaitwa Rombo Derby. Nitakupa hiyo, iko Serie A.
Ndio, bwana.
Kafuatilia Rombo Derby, tutasalimiana kesho.
Tusalimiana bwana. Tusalimiana bwana, koma sava.
Bonjour. Sasa hii imetengenezwa na kijana mmoja anaitwa Stanzo Mrombo mmoja.
Priva bwana, tupo katika mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans. Bwana, nikianzia nje pale kwenye swala la branding kuja kwa wafanyakazi staff kama hivi Privadinho bwana, kwanza ongeleni sana kwenye swala la branding. Mnafanya vizuri sana.
Ukifanya makadirio ya tukio hili kuanzia branding, operational, kila kilichofanyika hapa unaweza ukakadiria inaweza ikafika hata bilioni 20 ili tukio.
Eh?
Branding ya ili tukio, operational costs zote zilizofanyika hapa, ukafanya value for money, unaweza ukakadiria ikafika bilioni 20.
Maanake mnaweza kwa tukio hili tu mnaweza mkadhamini timu fulani.
So tukadhamini, tukanunua hisa Na tukafanya watu wakafarakana.
Mkanunua hisa.
So tukununua, yani unanunua na unafarakanisha watu.
Tuzungumzie mkutano wenu mkuu ambao unafanyika leo. Kitu gani ambacho unadhani timu nyingine zinastahili kujifunza?
Elimu kubwa ambayo inatolewa leo ni namna gani ya kufanya brand. Tunaposema tunashirikisha taasisi kubwa kama CRDB, NBC, SportPesa na kadhalika, wakaja wakafanya kazi na sisi, lazima tuwape thamani wadhamini wetu. Kule wako CRDB umewaona, huku kuna NBC umeona, wote hao wanakuja kutangaza bidhaa zao. Ili uweze kuuza bidhaa hii katika value ambayo ni stahiki kulingana na pesa uliopata, ni lazima ufanye tukio kubwa ambalo linaweza likauza. Natamani Azam TV, natamani Spoga mngekuwa mnafika maeneo mbalimbali ya bara la Afrika ili tukatoa elimu hii si tu kwa madunduka, hata kwa watu wengine ambao wanapatikana maeneo tofauti tofauti, waweze kuona nini maana ya brand visibility, brand awareness, brand promotion.
Priva, mara nyingi katika mkutano mkuu kama huu umekuwa unakuja na matukio ya surprise. Kwa msimu huu, manake msimu wa kwanza GERSON MSIGWA.
Tumsalimie mheshimiwa.
Tumsalimie.
Mheshimiwa
Mambo.
Pole kwa majukumu.
Poa.
Kaka kwema?
Habari za kazi?
Salama.
Hongereni kwa mkutano.
Mbona ukubwa wa hili tukio mheshimiwa? Sana. Matenti kibao unaweza ukafikiri ni tukio la kiserikali hivi. Kama nane nane hivi,
Kama nchi zote za Afrika.
Kwa sababu hii ni Young Africans, maana tunawakilisha Afrika. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Potezee muda.
Hongera sana.
Nafikiri vijana watakupokea ili uweze kufika katika eneo la
Hamna neno.
Dakika chache tu mheshimiwa, labda unatarajia nini kwenye mkutano mkuu wa Young Africans wakielekea kufanya mkutano wao wakiwa wamepata mafanikio katika msimu huu?
Nimealikwa nije nihudhurie mkutano huu. Mimi nategemea kuona Yanga wakijipanga zaidi. Sisi ndoto yetu serikalini ni kuona timu zetu zinakuwa zinafanya mambo makubwa yanayofanana na kasi ya ukuaji wa mpira duniani, na Yanga wanaelekea huko, na tukiona mikutano ambayo watu wamejipanga namna hii inafurahisha. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Yanga, kila la heri. Nataka nikasikilize wamepanga nini kwenye mkutano wao, na baada ya hapo tutaenda kuangalia mambo uwanjani.
Kwa uchache, komenti yako kuhusiana na kinachoendelea kwa Simba Sports Club, wewe kwa niaba ya serikali, kitu gani ambacho unaweza kushauri Simba kuelekea msimu ujao?
Kuhusu kitu gani?
Kuhusiana na uongozi, wapo baadhi ya wajumbe ambao tunaambiwa wamejiuzulu.
Mambo ya uongozi ya Simba ni ya kwao wao wenyewe, watayafanya wao wenyewe, lakini mimi naamini wanajipanga. Watakapokuwa sawa mambo yatakwenda vizuri. Ni mambo ya kawaida kwenye mpira watu wanataka matokeo, kwenye michezo watu wanataka mafanikio, na hasa timu zinapokuwa ni za wanachama, wanapokosa mafanikio lazima Watataka mambo ya mabadiliko yafanyike. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mimi naamini kwamba Simba watakaa vizuri na wataendelea vizuri.
Mheshimiwa, tafadhali. Mheshimiwa, itabidi ongee na Azam kidogo pale.